Nafikiri ZAFELA wengi tunaielewa. ZAFELA ni jumuiya ambayo malengo yake makuu ni kuhakikisha kwamba au kumsaidia mtoto wa kike na mwanamke, lakini na watoto wengine, yani mwanamke na mtoto tuseme kwa ujumla, kwamba anaondokana na vitendo vyote vya udhalilishaji wa kijinsia. Na ZAFELA kawaida haifanyi kazi peke yake. ZAFELA imekuwa inashirikiana na taasisi mbalimbali, taasisi za kiserikali na taasisi za binafsi kama ni NGO. Kwa hiyo katika jitihada hizi za kuhakikisha kwamba au kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeona Rais ni mtu ambaye yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia vinaondoka, na sisi kama ni watu wake, wafuasi wake, kwa hiyo tumekuwa tunaungana naye kwa pamoja kuunganisha nguvu zetu kuhakikisha kwamba masuala ya udhalilishaji wa kijinsia yanaondoka. Wizara ya Wanawake na Watoto kupitia mpango wa kitaifa wa kupambana na udhalilishaji wa kijinsia imeunda kamati ambazo kwa ajili ya kuzuia na kupunguza masuala ya udhalilishaji wa kijinsia. Sasa leo tumewaita hawa wajumbe wa kamati, ingawa sio wote, kwa uchache, na watu wengine, ili kuja sasa kwa pamoja kujadili zile changamoto ambazo zinatukumba katika masuala mazima ya ufuatiliaji wa hizi kesi za udhalilishaji. Sote ni mashuhuda tuliokuweko hapa kwamba suala la udhalilishaji kusema kweli sasa hivi linazidi kila siku badala ya kupungua. Tumekuwa kabla hatujaanza kikao nilikuwa nazungumza na dada yangu hapa, ananiambia kwamba, ananiuliza leo kwenye mawio umesikia yule baba ambaye amemfanyia mtoto wake wa miaka 12 amemfanya mke wake. Ni vitu ambavyo yani vinauma, lakini vimekuwa vya kawaida kuvisikia. Vimekuwa ni vitu vya kawaida. Sasa nafikiri mwisho tutafika pahali vitakuwa hata kutuma havituumi tena, kwa sababu vinatuumiza. Tunajaribu kutafuta njia za kuvitatua, lakini bado tunakuta kila siku yanazidi, na ni yale yale, staili zile zile, yani lile lile. Leo mtu kafanya, mwenzio kaona kakamatwa, na yeye mwingine anafanya kwa staili ile ile. Sasa kusema kweli ni kazi kubwa, lakini tunaamini kwamba mkutano huu au kikao hichi kitaweza kutusaidia kuondoka labda na nini tufanye kwa pamoja, kama ni wanajamii, kama ni wananchi wakereketwa na nchi yetu na wapenzi wa nchi yetu na watoto wetu pamoja, tunaweza kuondoka nini kifanyike.
Swala letu kama tulivyozungumza, swala la udhalilishaji ni swala ambalo lipo muda mrefu. Jitihada nyingi serikali yetu imechukua, wanaharakati, jumuiya zetu mbalimbali zinashirikiana katika kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa leo ni kuweza kutathmini kwa kina masuala haya, vipi tunayatekeleza. Je, hizi kesi zinapungua? Je, hizi kesi zinaendelea? Ngapi zimeripotiwa polisi? Ngapi hazikuripotiwa polisi? Na jitihada gani kama sisi sote tunatoka katika wilaya mbalimbali, maafisa tumekuja kutoka wilaya mbalimbali, baadhi ya NGO, kuweza kujua nini tutafanya kwa pamoja. Kwa hivyo tumo njiani katika kutekeleza mkakati huu, na ZAFELA wako njiani ndio wanaotekeleza mkakati huu. Lakini kwa jitihada zetu pamoja, nini tunaweza kufanya kuona masuala haya yanapungua au tufanye nini kwa pamoja? Maana tukisema yanapungua kila siku chao unasikia katika mawio, hiyo ni moja tu au ni mbili ambazo zimeripotiwa. Matokeo yako mengi ambayo hajaripotiwa ambayo yanafanyika huko. Na hizi kesi ama zinanyamaziwa kimya katika familia kwa sababu ya umuhali, au watu wanashindwa kwenda kuripoti polisi kwa sababu wanaona matokeo pia hakuna. Kwa sababu jana kwenye mawio kama tumesikiliza ndugu washiriki, kuna kijana ambaye alibaka, alitorosha na kubaka, lakini kesi yake ilikwenda akaachiwa huru kwa sababu watu walishindwa kutenda kutoa ushahidi, na ushahidi uliotolewa ulikuwa pia ukipingana. Kwa hivyo mashahidi hawakuwa kutaka kusema ukweli. Kwa hivyo inawezekana mashahidi hawakutaka kusema ukweli kwa maslahi yao, au kumepita mlango wa nyuma kama tunavyojua.
Kwa hivyo hii yote ni jamii yetu ambayo tunaishi, na sisi tunasema hapa 96% ni wangapi? Waislamu. Na hao wanaobaka ni nani? Waislamu. Hakuna ambaye tunasikia kila siku tunasikia kesi nani? Bakari, Juma, nani kabaka. Sasa jamani, tunakwenda wapi? Tukiangalia watoto wanaume kwa wanaume, mwisho tutakuwa hakuna wanaume ambao wanafanya nini? Wanataka kuoa. Maana ndio shakuwa mtindo wao, ikiwa darasa la nasari watoto wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Darasa zima. Je, tunakokwenda kutakuwa na wanaume wa kuoa wanawake? Kizazi kipya kitakuja?
Hiyo mwanamke anaogopa hata kuondoka nyumbani, mtoto wako anaogopa hata kumpeleka skuli, kwa sababu tunaona walimu na wao wanaripotiwa kubaka. Katika madrasa pia hali si shwari, unaogopa hata mtoto wako kumpeleka chuoni akapata elimu, kwa sababu walimu nao wamekuwa wanaripotiwa masuala ya kubaka. Na ukizingatia kwamba vitendo hivyo udhalilishaji vinafanywa na watu wa karibu. Kwa hiyo kidogo tutaelezea ni takwimu hii ya Zanzibar kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa National Violence Against Children Survey uliofanywa mwaka 2009 imeonyesha kwamba takriban 15% ya watoto wanakumbwa na masuala ya udhalilishaji. Kati ya hao 6% ni wasichana na 9% ni wavulana. Kutokana na taarifa za kesi hizi imethibitika kwamba watoto wengi wanafanyiwa udhalilishaji wakiwa na umri wa miaka 15 hadi 19, hususan udhalilishaji wa kingono. Tunaona taarifa miaka inavyokwenda. Wakati huo huo, imeonekana kwamba ndoa na uzazi wa mapema imepelekea wanawake kunyanyasika na udhalilishaji wa kijinsia. Zaidi ya 18% wasichana wanaolewa kabla ya umri wa miaka 18. Tumezishuhudia ndoa za utotoni. Hali ya udhalilishaji wa kimwili dhidi ya watoto wenye umri chini ya miaka 18 pia imeelezea iko juu, kwa sababu watoto wetu wanafanya makosa majumbani, tunawarudi, lakini zile adhabu zinakuwa kubwa. Saa nyingine mtoto anaweza akaiba shilingi 100 lakini akachomwa moto. Kwa hiyo adhabu majumbani ni kubwa, kwa hiyo vipigo vikubwa ambao wanapigwa na wazazi wao, na watoto ambao wanafanyiwa udhalilishaji ni chini ya umri wa miaka 18, kwa madai ya kuwa wanatiwa adhabu ili wawe na tabia njema. Kuna matukio mbalimbali ya udhalilishaji yameripotiwa katika taasisi tofauti. ZAFELA kwa miezi mitatu ya nyuma, kuanzia mwezi wa 3 hadi wa 6, imeweza kupokea jumla kesi 19 za udhalilishaji wa kijinsia, ambazo kati ya kesi hizo kesi 14 ni za udhalilishaji wa kijinsia zikiwemo kutelekezwa watoto. Yaani kina mama hapa wanatelekezwa na watoto wao, hususan wanandoa wanapoachana, wanakomoana. Kwa hiyo kama hususan inatokea wakati mwingine mwanamama ndiye labda amechoshwa na madhila, anadai talaka. Kwa hiyo akidai talaka, basi baba anaamua kumkomoa kwa kumwachia watoto bila ya kumpatia huduma. Na wakati huo kina mama wengine wanasusa sasa kupokea. Kwa tunasema sisi kina mama, ng'ombe hashindwi na nundu yake. Kwa hiyo anasusa kupokea huduma, mimi naachika, lakini wanajitegemea na wala simdahili baba kwa chochote.
Labda niombe tuwatumie sana viongozi wa dini. Kwa mfano kama kwa upande wa Waislamu au wanaoongoza msikitini, maimamu, tujaribu wanapokuwa Qur'ani inasema nini kuhusiana na mtazamo wa haki, kwa sababu naamini Qur'ani pia inazungumzia haki. Labda watu hawaelewi. Unajua kuna mtu anaweza akasikia labda msikitini, anaweza akapata hofu, inaweza ikamuingia. Yaani nasema tujaribu pia kuwatumia viongozi wa dini kwamba wanapokuwa labda kama ni misikitini au labda ni makanisani, najua kabisa Qur'ani inazungumzia haki, labda kuna haki za watoto, haki za binadamu. Je, kuna mtazamo gani katika hizi haki kwenye Qur'ani yetu? Naamini hata inakataza hizi vitendo vya udhalilishaji. Pengine mtu haelewi. Kwa hiyo once mtu atakapoenda labda msikitini, atakaposikia anaweza akapata hofu. Sio kwamba wote, lakini tunaamini wanaweza tukapata hata wawili au watatu. Nasema hivyo kwa sababu kama Pemba tulikuwa tunapeleka mafunzo, tumejaribu sana kuwatumia maimamu. Na baada ya imamu kutoka pale msikitini, watu wa baba wanamfuata. Wanasema, da, mimi nilikuwa sijui bwana. Mke wangu akinikosea kidogo Sijui napiga au kuna vitu vile zile talaka za haraka, unaona. Kwa hiyo kumbe kuna utaratibu. Kwa hiyo kumbe mtu haelewi, ina maana asingeenda msikitini pengine asingesikia.
Sisi kama kituo tunapata kesi nyingi za watoto wanaolawitiwa na kubaka kwa sababu anaishi labda na mama wa kambo au baba wa kambo. Kisa nini? Baba na mama wametengana, huyu anamsukumia huyu, huyu anamsukumia huyu, kakae kwa yule, kakae kwa yule. Watoto wanaharibika kutokana na sisi wakina baba wakina mama tunavunja ndoa zetu. Kitu chingine pia, elimu ya umaskini. Wakina mama wengi wanakuja pale, ukimuuliza anafanya kazi gani, mimi mama wa nyumbani, na atashindwa kuripoti kutokana na anategemea uchumi wa mwanaume. Akiuza vitumbua huyu, akiuza urojo, ataweza kusimama, atajua kula naweza, watoto wangu nitawalisha. Lakini ukimuuliza mimi mama wa nyumbani, kwa sababu gani? Sina la kufanya. Sijui tunaelewana. Na kitu kingine, tuwe na uelewa wa kuripoti hizi kesi. Ukiangalia kwenye wengi wanaolawitiwa, yule alomlawiti mwenzie na yeye kashawahi kulawitiwa. Kesi nyingi zinakuja, ukiuliza kwa nini umemlawiti mwingine na mimi nilifanyiwa huko nyuma, ila yeye kesi yake haikufika. Kwa hiyo mengi yanatokea kwa sababu tunayakalia kimya sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama sisi wazazi, kuanzia huko juu kwa wazazi, tushikamane na waume zetu na wake zetu, ili mradi tu tuwajenge wale watoto, na pia tupunguze talaka, tuelimikane kwenye kutafuta ajira, tuweze kusimama vile vile, tuweze kutoa ripoti, kuwastiri na wengine.